Bana, karibuni sana wapendwa watazamaji wa Svein Media, na hapa ni Richard Rudahindwa Rajab, mtangazaji kunako Svein Media, na kwa siku ya leo nina furaha kubwa sana kukutana na moja kati ya mashabiki wa Svein Media tangu zamani, tangu kale yani. Bana kakangu, karibuni sana.
Asante sana Bwana Richard.
Unaweza jitambulisha kidogo?
Kwa majina naitwa Jonathan Chuma, niko mkaaji hapa Bukavu na niko Mkongomani, nilizaliwa hapa Bukavu.
Unazaliwa hapa Bukavu, sijui ulianza fuata Radio Svein tangu mwaka gani?
Nilianza fata Radio Svein tangu zamani na nikikumbuka ilikuwa mu 2017, ilikuwa ka kipindi maoni yako ilikuwa pita mardi, ndio mnakumbuka niliwezaka tourner tena yangu kwa radio nikasikia maoni yako, ndio nikaanza fuata Svein na depuis pale.
Na kwenye Radio Svein unakuwa unafuata vipindi gani na gani? Kuacha maoni yako.
Kuacha maoni yako, nafuata Tobola Ngoma, nafuata mtazamo wa wasanii inapitaka samedi, nafuata kipindi mkate na madeba politiki ambayo zinapitaka ku Svein.
Napita ku Svein. Na sijui mu maisha yako kwenye Svein Media, sijui nani unaweza tamani kumuona, kukutana naye live?
Mtu ambaye natamani kumuona na leo nilimuona na siku haiko gisi balinipokea njo kisi nilikuwa jiattendre kunipokea ni Papa Crispin Kashala imwe nikutana naye leo nikafurahi sana kabisa kisi alinipokea kabisa. Ni mtu mwenye sio niseme iko na humilité kabisa.
Iko na humilité.
Ndiyo.
Nini uliona, mapokezi gani uliona kwa Radio Svein ikakushangaza?
Mapokezi ambayo niona kwa Radio Svein ambayo kanishangaza hata sasa nilitoke kwanza juu kwenye niliingia mbele haiko njo kwenye ningipasha tokele, nilitokele mu studio me bakani orienter nikienda mu redaction mule ku ake nikaona kabisa benye nikutana pale wote bakaniaccueillir bien sana kabisa.
Okay, ile mzuri. Na sijui kubenye mwenye afataka Svein Media, unaweza mwambia nini en fait mwenye apimaka hata kucapter Svein?
Mwenye apima kate Radio Svein ajikaze aanze ifata leo kwa juu mie ndezi sema Radio Svein iko sa vile université nyeko gratuite komi bengine banalipa makuta pour que basome science politique, basome droit, lakini mie Svein nanifundisha byo kubura mpaka leo hivi na mie kumtu ndezi expliquer droit, ndezi mu expliquer politique ya nchi, ndezi mu expliquer ma information sa vile histoire ya nchi, sa vile rapport mapping. Kila siku nifataka ku info busubuhi mbele info ianze. Svein inanisaidia kubya mingi sana kabisa.
Svein anakusaidia kwa mingi sana.
Yeah.
Na ku viongozi ya Radio Svein, message gani unaweza achia?
Mie message ndezi acha ku viongozi ya Radio Svein niseme tu babarikiwe sana kabisa. Babarikiwe kutuletea chombo yenyewe nezikia na shetu edike na kutupatia amour ya pays kwa.
Bwana, Svein Media pia nakushukuru.
Na mie nashukuru sana Svein Media sana.
Asante.
Na iendelee kabisa, ibarikiwe sana.
Asante.